Moja kati ya taarifa ambayo nimepenyeziwa hapa katika vyanzo vyangu vya habari ni swala zima la usajili, ambapo umetamani kusikia kile ambacho kitafanyika, yupi ambayo atasajiliwa katika timu yako. Niko hapa kukupa full nzima na package ya story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Nikwambie kwamba tumedhaminiwa kabisa na ACE Group Tanzania Limited, wauzaji wa kompyuta, laptop na vifaa vyake. Nikwambie kwamba wanapatikana pale Likoma na Masasi mkabara na kanisa la KKT. Mawasiliano nimekokea hapo chini, yatazame wacheki tu, utajipatia kompyuta yako mapema kabisa, laptop, na nikwambie kwamba na accessories zote kabisa utazipata hapo kupitia ACE Group Tanzania Limited. Sasa tuende kazi. Miongoni mwa majina ambayo nimepenyeziwa hapa katika dawati langu la kimichezo asubuhi mapema kabisa, ambapo leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo inasemekana soon as possible kuna msajili pengine huenda akasajiliwa, anaitwa Philip Kinzumbi kutokea ardhi ya pale mitaa ya Kongo. Hii ni mara baada ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kutua katika ardhi hile na kwenda kufanya mazungumzo na Moise Katumbi ambaye ndio tajiri wa timu hiyo ya TP Mazembe Englebert ya nchini Kongo, ambapo ameweza kufanya naye mahojiano na picha zake zimevuma sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wametamani kujua kipi ambacho kimetokea bwana, pengine rais wa Yanga na ziara yake tu ya kwenda kuzunguka kuona mataifa ya watu wala, lakini pia taarifa ambazo nimepenyezewa kabisa mapema ya muda huu, na kuna picha ambazo zikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha Philip Kinzumbi akiwa amepiga picha na rais wa klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Ameweza kupiga naye picha na kuweza kuzungumza mengi sana kumhitaji Philip Kinzumbi kujiunga na klabu hiyo, mradi kwenda kuweka mambo sawa kweli kweli. Juzi niweza kufanya interview na baadhi ya wachambuzi wakidai kwamba Philip Kinzumbi akija Yanga basi kuna mambo ambayo atayafanya na then Yanga itaendelea kuwa kubwa kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora wa Philip Kinzumbi umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa Philip Kinzumbi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafaa kuweka safu sana klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Bwana aliweza kufanya mahojiano na vyombo vya habari akisema kwamba amekuja hapa kwa ajili ya ziara ya kikazi kujifunza uongozi wa TP Mazembe Englebert ulivyofanya, lakini pia maendeleo yake alivyojiongeza kwa kila siku. Tunafahamu kabisa hapa hata kwa siku ya jana waliweza kutembelewa na uongozi wao TP Mazembe. Hii imetafsiriwa kwamba wamekuja kujenga mambo ya amani na kufanya biashara ambayo ni ya kubadilishana wachezaji. Tuweza kushuhudia jana kwamba uongozi wa TP Mazembe Englebert ukiongozwa na CEO wao wameweza kuzungumza na uongozi wa Yanga. Hata Rais Engineer Hersi Said alikuwa pale kuwafundisha mbinu zao zilizopita ndani kupata mafanikio, na tunafahamu kabisa moja ya timu ambayo imepata mafanikio makubwa sana Afrika Mashariki ama Afrika Magharibi ni pamoja na timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa si nyingine bali naizungumzia Young Africans. Young Africans bwana imepata mafanikio makubwa sana, tunafahamu kabisa ubora wake hususa katika misimu iliyopita umeweza kuchukua kombe mfululizo mara tatu, huku Simba akiwa amemzidi mara moja, lakini pia ni mabingwa wa kihistoria wa soka hili la hapa Tanzania wakiwa ni mabingwa mara 30. So Yanga bwana haipingiki bwana katika nchi ya hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya hususa katika msimu iliyopita, msimu wa 2022 2023 ulikuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa Young Africans basi wanajivunia uongozi wao mzuri chini ya rais wao, nikimzungumzia rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania anaitwa Engineer Hersi Said. Muona bana, sasa story zimekuwa kubwa kweli kweli na kila mtu ametamani kujua pengine kipi ambacho anakifanya hususa katika msimu huu 2024 chini ya Master Gamondi, kocha wa makocha, ndio ndivyo ambavyo wanapenda kumuita Master Gamondi. Bwana, tumeweza kushuhudia wote umeweza kupata ubingwa bwana juzi hapo dhidi ya wana miwa, nikizungumzia Mtibwa Sugar, ambapo wameweza kutamatisha mechi yao ya kuwapatia ubingwa wa mara 30. Wamefurahi na furaha iliyoje, umeona kabisa basi bwana wanafaa kutawazwa kuwa mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa soka la hapa Tanzania, mabingwa wa kombe la NBC Premier League. So hata mwenyewe mimi nikwambie kwamba mwenyewe Philip Kinzumbi ameonekana akiipenda sana klabu ya Yanga kwa sababu ameona kabisa hii klabu itamletea matunda mengi kweli kweli. Sasa taarifa ambazo nimezipata hapa bwana, kuna masharti ambayo wamepangia na uongozi wa TP Mazembe Englebert chini ya bosi wao mkuu nikimzungumzia Rais Mzee Katumbi, lakini pia uongozi wa Yanga chini ya bosi wao mkuu nikimzungumzia Engineer Hersi Said, wameweza kukaa chini na kusema kwamba wafanye swap deal, mabadilishano ambayo yakifanyika basi yatadumisha upendo na amani na kufanya kazi kibiashara zaidi. Unajua tunafahamu kabisa mpira sasa hivi umekuwa ni biashara tosha sana katika ardhi hii ya Tanzania. Tunafahamu kabisa Philip Kinzumbi amekuwa na takwimu nzuri sana hususan katika ligi ya mabingwa ambapo aliweza kucheza na Al Ahly, aliweza kuwachezesha sana Al Ahly na kutokuweza kufanya makubwa sana katika mechi yao ya juzi, amini ya robo finali ya kutamatisha, waliweza kufanya mambo bora kabisa. So tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko be punctuality. Sasa kile ambacho amekifanya Moses Katumbi, na amempa masharti rais wa klabu ya Yanga na kumwambia kwamba yeye anamhitaji Kennedy Musonda, ni miongoni mwa wachezaji ambao amevutiwa nao katika klabu yake, kwa sababu Kennedy Musonda yeye ni mtu wa fastest man, yani ni fast man. So tumeshuhudia hata kile ambacho amekifanya Manungu, aliweza kufunga goli la kutanguliza. Bwana anaona kabisa huyu bwana yuko vizuri kweli kweli. Moses, amini Kennedy Musonda ni Zambia boy. Bwana bana, sasa taarifa ambazo zimepenyezwa hapa bwana kwamba Philip Kinzumbi anahitajika katika klabu hiyo mabingwa wa kihistoria kwenda kukava nafasi ambazo zipo wazi, lakini pia Kennedy Musonda kutokea Zambia ama Zambia boy, yeye anahitajika kuja katika klabu ya TP Mazembe Englebert. Tunafahamu kabisa Moses Katumbi alikuwa anamhitaji kitambo sana toka yupo Power Dynamo, anamkubali sana, pengine ni mchezaji ambaye amevutiwa naye na ameona kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. So akienda pale basi direct moja kwa moja masharti yao atapata namba moja kwa moja, yani 11 team, yeye anaweza akaingia kuhakikisha kwamba anaipatia ushindi TP Mazembe Englebert. Wenyewe Philip Kinzumbi Yanga Africans umeonekana kabisa anafaa bwana kuja katika klabu yao and then kuweka mambo yawe sawia kweli kweli. So ni taarifa ambayo nimepenyezewa hapo katika ugao wangu wa kimichezo, nimesema kwamba lazima nikujuze popote ulipo duniani, nikwambie kwamba taarifa ni muhimu kabisa kwako. Philip Kinzumbi sasa hivi ni Yanga, yeye mwenyewe amekuwa akiipenda Yanga na hii ni usajili ambao utafanyika kiukubwa kweli kweli, na nikwambie kwamba Yanga wamepanga kufanya usajili ambao watautangaza wiki sita, amini miezi sita, na kubandika mabango yao bana na kumtambulisha huyo mchezaji. Bana mtazamaji wa Rich Media ama shabiki wa Rich Media, una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Endelea kusalia kupitia hapo Rich Media kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kulike na comment. Tutazidi sana kwa kila siku popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Rich.